Wanahitaji kupata muda wa kuweza kurecover. Hizi mechi zikiwa back to back back to back back to back, huwezi kutoboa kwa sababu wachezaji ni binadamu, wanahitaji kupata muda wa kupumzika, lakini kwa sababu za kimazingira wakati mwingine zinapelekea hali kama hiyo. Kwa mfano mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao leo hii wanaucheza Simba ulipaswa kuwa ni mchezo ambao umeshachezeka, pengine sasa ungekuwa umerejea Dar es Salaam, wanajiwinda dhidi kucheza dhidi ya Dar City. Lakini kwa sababu hii ni mechi ya kiporo, ni mechi ambayo ilikuwa imebakia katikati kwa sababu ambazo zilikuwa hazizuiliki, that's why Simba wanapitia hicho. Kwa hiyo ukizungumza swala la kupata majeruhi, swala la kucheza michezo mfululizo, ni michezo mitatu, ukianza kuona kijiografia ilivyokaa kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, kutoka Mbeya kurudi Morogoro, kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, kuja kusafiri tena kwenda Kagera, jiografia haijakaa sawa sawa. Zingekuwa ni mechi ambazo wamezicheza zote ziko kanda ya Ziwa, wako Shinyanga, wako Mwanza, wako Kagera. Leo hii ungesema distance ingeweza kuwa favor. Kwa hiyo kijiografia lazima watakuwa affected, lakini pia kwa bahati mbaya pia aina ya matokeo ambayo Simba amepata nayo pia inachagiza kitu kingine cha kitofauti, kwa sababu mechi dhidi ya Kagera Sugar ili kuweza kutuliza morali na kuwarejesha wachezaji kwenye uelekeo mmoja ambako Simba anaelekea kutetea ubingwa wake, ni lazima washinde mchezo dhidi ya Kagera. Kwa hiyo mimi namuelewa mwalimu anachokizungumza.
Ameeleweka mwalimu. Kwa sababu hii ambayo wanaitoa Simba wangekuwa bora kama vile ambavyo walikuwa huko nyuma. Hizi sababu sidhani kama zingesikika.
Ndio maana kuna muda huwa tunacheza na watu kama Ahali, kuna watu wanacheza kama na Pyramids, sawa?
Ndio.
Anatua hapa, anapiga mechi. Jemedari ananikumbusha wana hawa umeshatua zako Mbeya. Ukija na Pyramids hapa, kwanza wanakuja siku moja kabla ya mechi. Wametulia nyumbani, wamepumzika, wameandaliwa kila kitu. Wanatua hapa, wanapiga mechi. Wakimaliza kupiga mechi wananyenyuka usiku. Nyinyi mnatakiwa kwenda kucheza mechi ya marejeano kule kwao. Mnawakuta tayari wana masaa karibu zaidi ya 20. Wameshafika na wamepumzika, kwa sababu nyie hamna ndege yenu binafsi ambayo mnaweza mkanyenyuka. Mnatoka hapo mnafanya connection mpaka mfike siku mbili. Mnakuta wamepumzika, wanawatandika, mnaondoka. Kwa hiyo kuna sababu ya umaskini ambayo inatuaffect kwa kiasi kikubwa sana. Simba tangu amemaliza mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, kama angekuwa na private jet, Simba angeweza kunyenyuka baada ya ile mechi. Angekuwa ametua zake Kagera siku nyingi tu. Wachezaji wamepata muda wa kupumzika, lakini unasafiri na nini? Anatoka Morogoro, analazimika kusafiri barabarani. Anakuja barabarani kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam akifika hana ndege yake binafsi. Anasubiri hizo commercial flights. Baada ya hapo ndo asafiri aelekee kule. Lakini huyo ni Simba, angalau ana uwezo wa kumudu hata commercial flights. Ukienda kwenye timu kama Mbeya Kwanza, anaweza akaingia kwenye fixture kama hii, hawezi hata kumudu hizo commercial flights, anasafiri barabarani. Imagine Simba angekuwa amekwenda barabarani, ametoka Dar es Salaam amekwenda Mbeya barabarani, Ametoka Mbeya kwenye mechi amekuja Morogoro barabarani, ametoka hapo baada ya mechi anatakiwa afanye safari ya kuelekea Kagera barabarani.
Barabarani.
Baada ya hapo, angalia hiyo jiografia, kutoka Mbeya kuja Morogoro, kwenda Kagera, anatakiwa arudi Dar es Salaam kucheza na Dar City. Ukifanya hii route na timu isipopata matokeo na ukamuondoa mwalimu,
inakuwa ngumu, Sana.
unakuwa umemuonea. Yes, unakuwa umemuonea.
Uvumilivu unahitajika sana. Kwa mwalimu bado.
Uvumilivu?
Uvumilivu unahitajika.
Kwa maana hiyo hapo tunachozungumza basi ndio tunarudi hata kwenye kwa Azam pia.
Kwamba
Ratiba kama hii maana yake ungekuwa nayo Azam na Yesu ungekuwa nasafiri na basi lao uzuri. Si ndio?
Ndio.
Huku tunafanya promotion lakini wachezaji wanachoka.
Wanaumia.
Wanaumia.
Wanaumia bwana.
Sasa Azam hiyo flight
Yaani wewe sio ucheze mpira.
Yaani ukikaa kwenye lile Irisa ile si sawa sawa kwenye
Jemedari. Maulidi yuko hapa hachezi mpira. Mtoe hapa, mpeleke barabarani Mbeya. Mtoe pale mlete Morogoro. Mlete Dar, mpeleke Kagera, mrudishe Dar.
Haiwezekani.
Wacha mimi nicheze mshindo bilionea.